Naam, mwanaume ukiwa na hizi tabia tano itakuwa ngumu kudumu muda mrefu umeingiza mpini kwenye kinu cha mwanamke. Ni muhimu sana kujua kwamba kama utakuwa na hizi tabia, fahamu kabisa kwamba mwogo wako itakuwa ni ngumu kudumu kwa muda mrefu katika kitumbua cha mwanamke. Jambo la kwanza au tabia ya kwanza, kupiga punyeto sio kwa rasmi. Hakuna mwanaume asipiga punyeto, ila punyeto inapigwa kwa ufasaha. Kwa hiyo kama utakuwa unapiga punyeto bila ufasaha, ni kwamba lazima uwe na changamoto ya kutokudumu kwa muda mrefu wakati unapokuwa unaingiza mpini katika kiuno cha mwanamke. Na pia jambo la pili, kunywa pombe ambazo zina kilevi kikali na huna hela ya kula chakula bora. Ni muhimu sana kujua kwamba pombe zenye kilevi kikali ni kwamba huwa zinaathiri masuala ya maungo katika maumbile ya mwanaume. Kwa hiyo kama utakuwa hauli chakula bora, ni kwamba utakuwa na changamoto ya kuweza kudumu kwa muda mrefu mwogo unapokuwa ndani ya kinu cha mwanamke. Na pia tabia nyingine, kupiga piga kila kinu kinachoonekana mbele yako. Sahau kudumu muda mrefu unapiga. Wanaume wa aina hii huwa wanapiga kibao kimoja na hawahitaji tena, ila jinsi ambavyo wanajimwambafai kwa mapoyo mwenzao, anaweza akawa anazungumza kwamba nishalala na wanawake zaidi ya 50, ili hali hawezi kuendelea anapokuwa anafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii tabia pia inapelekea kutoweza kudumu kwa muda mrefu wakati unapokuwa unafanya au wakati unapokuwa unaingiza mwogo wako katika kitumbo cha mwanamke. Na pia namba 4, kukata steam za nyege zinapokuja. Ni muhimu sana kujua kwamba steam za nyege zinapokuja hutakiwi kuzikata, lakini kama utakuwa unazikata utapelekea hali ambayo utazoea kutofanya mapenzi, na hata kama utakuwa unafanya mapenzi utakuwa unafanya mapenzi kwa kulazimisha. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa au ni mojawapo ya tabia ambayo kama utaiendekeza ni kwamba itapelekea kuweza kutodumu kwa muda mrefu wakati unapokuwa unaingiza mwogo wako. Na pia tabia nyingine, kumparamia mwanamke. Ukiwa unaendekeza hii tabia ya kuparamia mwanamke mnapokuwa mnafanya mapenzi, ni kwamba utakuwa unakojoa ndani ya dakika moja na hauwezi kuendelea. Hizi tabia ndizo hufanya wanaume wengi wasio wajuzi wa kupiga muda mrefu kwenye kinu cha mwanamke. Hivyo epuka ili uwe fundi ambaye mwanamke atakuwa na kuheshimu na linapokuja swala la kunyanduana. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa na pia ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736 ili uweze kupata mafunzo pamoja na video za kutombana. Kwa hiyo hakikisha unatumia ujumbe wa WhatsApp ili uweze kupata hizi video. Asante na karibu.